Vile ni wasihi wadau wote wa tasnia hii nchini kuwa na ushirikiano katika kuhakikisha kuwa inaendelezwa na kuwa na tija tarajiwa. Aidha, tunaziomba taasisi na makampuni mbalimbali ziwekeze nchini, ikiwa ni pamoja na kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya mazao yetu ya viungo ili kuongeza tija katika kipato cha wakulima na taifa kwa ujumla. Na kama mnavyojua, Tanzania zaidi ya 60% ya wananchi wake wamejiajiri katika shughuli za kilimo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali, basi sekta binafsi kama ambavyo tumesema katika mpango wa mwaka mmoja kwamba tunataka sasa sekta binafsi iwe katika driving seat. Wao ndio wawe waendeshaji wa uchumi wa viwanda. Ni imani kuwa tunatunga mkono, na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara kwa niaba ya serikali tunaweka mazingira bora. Kupitia blueprint tumeshaanza utekelezaji kwa kuondoa vikwazo na tozo mbalimbali ambazo sio za rasmi, kwa maana ya kupunguza urasimu usiokuwa muhimu ambao kimsingi si urasimu bali ni ukiritimba. Na hili tumeamua na tutafanya kweli kweli kwa vitendo, na ndio maana mmeona sasa tunaanza kuweka mifumo mbalimbali ikiwemo tunasema biashara mtandao, ili kupunguza ukiritimba ambao ulikuwepo kupitia baadhi ya taasisi zetu. Tunapoenda kwenye uchumi shindani, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu amesema katika mpango wa maendeleo ya taifa wa tatu wa miaka 5, tumesema tunataka tuwe na uchumi shindani wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Na maendeleo haya hayawezi kufikika kama hatutakuwa na bidhaa zenye viwango ikiwemo viungo. Inaenda kurahisisha na kuhakikisha bidhaa za viungo kutoka Tanzania zinatambulika kirahisi katika masoko mbalimbali ya ulimwenguni. Lakini pia tunalenga sasa kuanza kufanya biashara kati ya sisi nchi za Kiafrika, kwa maana ya kuhakikisha tunaanza na kanda hizi za kwetu, Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, COMESA na baadaye katika ile soko huru la biashara la Afrika. Ndugu zangu washiriki, kama mnavyofahamu, nchi yetu ni miongoni mwa nchi zinazozalisha mazao ya viungo na vya chakula duniani na kuuza katika masoko mbalimbali ndani na nje ya nchi. Aina zaidi ya 30 ya viungo. Hata hivyo, nimefahamishwa hapa kuwa kwa kuanzia sasa kupitia mradi wa MACAP tumejikita kuboresha na kuendeleza aina 5 za viungo vya chakula ambazo ni karafuu, mdalasini, pilipili manga, iliki na tangawizi. Hii ni kwa upekee kwa sababu mazao haya yamekuwa yakifanya vizuri katika soko la ndani na la kimataifa. Aidha, pamoja na mazao hayo kufanya vizuri kibiashara, bado yamekuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu ikilinganishwa na mazao mengine ya kilimo. Hii inatokana na sababu ikiwemo wazalishaji wengi kufuata utaratibu na kanuni bora za uzalishaji katika nyanja ya kilimo. Lakini pamoja na hayo, bado tuna changamoto ya uzalishaji mdogo usiokuwa na tija, kwa maana ya low productivity, ukaushaji usiozingatia ubora na uhifadhi duni ambao unapelekea kupoteza mazao mengi, lakini pia kupelekea viungo vyetu vya chakula kupoteza ubora unaohitajika katika bidhaa hizo kuuzwa katika masoko mbalimbali. Kwa kuwa kabla tulikuwa tuna nembo, lakini sasa tukiwa na nembo hii, maana yake sasa tunaweza kuibrand vizuri kama ambavyo mmesema wenyewe Spice National Brand, ambayo hii itatuwezesha sasa pamoja na mambo mengine kuboresha bidhaa hizo. Hivyo uanzishaji wa nembo ya viungo Tanzania, Tanzania Spice Label, utasaidia kutangaza bidhaa za viungo zilizochaguliwa katika masoko mbalimbali. Pia itawezesha kutambuliwa sokoni kirahisi na kuwaongezea wateja imani juu ya ubora wake. Kipekee nembo hii itatangaza nchi yetu kimataifa.
Ndugu washiriki, swala la rajamu katika bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini ni jambo la muhimu sana. Hivyo naomba tutambue na kulichukua swala hili kwa umakini na upekee sana. Kama mtakumbuka, tarehe 26 Juni 2021, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa mkutano wa Baraza la Taifa la Wafanyabiashara Tanzania, alieleza nia ya awamu ya sita ya kuibrand Tanzania na kila kitu katika kilichopo Tanzania. Hii inatuthibitishia umuhimu wa rajamu na utayari wa serikali katika kukuza bidhaa za Tanzania katika sekta mbalimbali ili kuitangaza nchi na fursa zilizopo ili zijulikane duniani kote. Ndugu zangu, hilo ni agizo la mkuu wa nchi, na sisi Wizara ya Viwanda na Biashara ndio watekelezaji, na sasa tumeanza rasmi kwa vitendo kwa kushirikiana na sekta binafsi. Napenda nitoe changamoto kwanza kwetu sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara, na katibu mkuu yuko hapa, kupitia taasisi zake zilizoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ikiwemo TanTrade kutafsiri ndoto hizo za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Natambua kuwa swala hili haliwezi kutekelezwa na serikali peke yake. Hivyo nitumie fursa hii pia kuomba au kutoa fursa na wito kwa sekta binafsi ambao kimsingi ndio wenye biashara kuungana na serikali katika kuhakikisha kuwa nembo za taifa kwa bidhaa na huduma za Tanzania zinatengenezwa na kutangazwa duniani kote.
Tumekuwa na matukio mbalimbali yanayopendezesha maonesho haya, ikiwemo uzinduzi wa electronic shop ambayo ni ubia kati ya Tanzania Post, ile shirika la Posta pamoja na TanTrade kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu kimtandao. Hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano siku ya tarehe 7. Naamini wadau wa spices mtaweza kujiunga katika mtandao huu muweze kuuza spices zenu katika soko la ndani na soko la kimataifa. Lakini jana tulizindua tovuti maalum inaitwa Trade Information Portal ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye alikuwa ni waziri wa biashara wa Zanzibar, aliongozana na naibu waziri wetu wa biashara. Hii lengo lake ni kutoa taarifa mbalimbali na kupunguza urasimu wanayo masuala yote yanayohusu biashara, export procedures, import procedures na documentation. Na huu mfumo huu unasimamiwa na TanTrade, lakini unafadhiliwa na wenzetu wa UNCTAD na Trademark East Africa ITC, na wenyewe wana mkono wao katika kusapoti hiyo. Kwa hiyo naomba hii mifumo miwili, wenzetu wa Secretariat, hakikisheni wadau wa spices wanaondoka wakiwa na nondo hizo za kuwawezesha kuweza kufanya biashara vizuri zaidi na kisasa zaidi, sababu sasa hivi tunaingia kwenye digital economy. Tanzania tusibaki nyuma, twende kwa kasi.